My Valentine, ah, you're my Valentine. You're my Valentine, ah, you're my Valentine. Baby, show how you love me. Muda ndo umefika. Shake your body love.
Msimu wa Mwaga Makopa Challenge ndio umetamatika na mshindi alipatikana Mr. Rich pamoja na V ambao walikuja walipata nafasi ya kuja hapa JB Series kuja kupumzika kwa usiku kutokea tarehe 14 mpaka tarehe 15, na tuko nao hapa, wenyewe watatueleza kidogo mara baada ya kufika huduma ilikuwaje, yaliyomo yamo, tutegemee labda anything can happen katika hii tarehe 14, inawezekana tukawa wajomba. Ni aje?
Shwari boss, inakuwaje?
Fresh.
Good kabisa.
Kwamba usiku wako kwanza ulikuwaje?
Usiku ulikuwa mzuri. Of course, kama unavyojua JB ni sehemu nzuri. Huduma ilikuwa nzuri pia. Na mazingira yalikuwa safi. Kwa usiku wangu ulikuwa mzuri sana. Usiku wa Valentine ulikuwa bomba sana.
Kwanza baada ya kufika kwanza ulitegemea kukuta tunasema zile hospitality ambazo zipo hapa katika hoteli ya JB?
Yeah, kila kitu nilichokuwa nategemea kwa sababu ni sio mara yangu ya kwanza kufika, so kila nilichokuwa nakitegemea Yeah, experience ipo, nisha kufika hapo before.
Ka experience kapo kapo. Oh, V anacheka sana. V, niambie vipi usiku wa jana ilikuwa vipi kwako?
Ulikuwa safi.
Ulikuwa safi. Ulichokuwa unakitegemea kimekuwa?
Ndio.
Tutegemee nini labda kwa huko mbele? Kuna chochote kile, unajua kuna chochote?
Kwamba tutegemee tu kwamba tutaitangaza vizuri hoteli, tutakuwa kama maambasada wa kuelezea huduma zao zilivyo. Kwa kweli huduma zao ni nzuri, kuna hospitality, vyumba ni vizuri, everything is just fine. Kwa hiyo yeah, hiyo sifa itazidi kukua Tabora.
Watu walikuwa wanategemea au walikuwa wanadhani kwamba hiki kitu ilikuwa labda cha kutengeneza tu kama stanti, yani kwamba haipo. Unaweza kuwaambia nini ambao na wenyewe labda mwakani najua itakuwa tena kwenye swala hili la kushiriki?
Ni ukweli watu washiriki, na katika kushiriki watumie.
Sawa. Rich, wewe ndio mtu ambaye ulituma ule ujumbe, si ndivyo, ile siku na mpaka akapata nafasi ya kushinda. Ni nini cha special sana ambacho anacho V mpaka ukaamua kuandika ujumbe ule? Unajua ujumbe unajua unaweza usiwe huna pesa, huna mali, lakini kuna ujumbe fulani unaweza ukamfanya mtu akaona kwamba dunia yote ni ya kwake.
Well, kitu ambacho watu bado hawajakielewa ni kwamba baada ya mimi kusikia ile challenge, cha kwanza niliandika draft yangu, ambapo draft yangu ilikuwa fupi sana na ujumbe wangu ulikuwa ni wa kawaida sana. So nikampigia mama nione kama ana ideas nyingine ambazo naweza kucombine kupata ujumbe mmoja ambao utakuwa bomba. So ile message mlioiona asilimia nyingi ni maneno yake. Yaani pale kama nimeongezea vitu vidogo sana. It's like ule ujumbe mzima unavyouona ameandika V hapa. Yeah, ni uandishi wake.
Kwa hiyo ina maana uandishi wake na wako kidogo ikakwamba kwa sababu ni vitu ambavyo mnaviishi kila siku.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Okay. V, ni nini ambacho kilichokufanya hasa mpaka ukaona haya maneno nikimpatia yeye labda nikamwandikia, au ni kwamba kwa sababu kila siku mmezoea kuwa mnaandikiana jumbe za hivyo?
He deserves it. Yani ni mtu ambaye ana deserve it. Kwa hiyo nimeandika kile ambacho wakati naandika ile text ni kwamba mimi nilikuwa namwambia yeye what love is, mapenzi ni nini. Kwa hiyo he deserves it. Ni rafiki mzuri, ni boyfriend mzuri, ni mshikaji. Yaani ni everything combined. Kwa hiyo mimi nilimwandikia kama mshikaji, kama mpenzi hivyo. He deserves it.
Kuna muda inafikiga unamkasirikia hata mwezi. Najua makasiriko yako inaweza kufika mwezi.
The thing ni kwamba ni ngumu sana kumkasirikia. Ni rafiki yangu, ndio nakasirika like a lot, lakini ni ngumu kumkasirikia kwa sababu anajua nikifanya hichi huyu atacheka, nikifanya hichi she'll forgive me. Yeah.
Watu wengi wanakuwa wana makasiriko, wengine makasiriko mpaka mwezi, wiki mbili, wiki tatu. Wewe nini cha kuwashauri? Kwa sababu nyie mna chemistry fulani ambayo mnaweza mkawa mabalozi wazuri au mnawashauri watu vizuri kwenye masuala ya mahusiano. Nini cha kwanza cha kuwashauri watu kama hawa?
One thing ambayo namwambiaga babe ni kwamba jitahidi hata kama mmegombana, kama ni mnaishi pamoja for instance, hakikisheni usiku mnapofikia hatua ya kulala, wewe umenuna, mimi nimenuna, mmoja wenu usiku ajitahidi hata mkumbatie tu mwenzio. It eases zile tension. Kwa hiyo jitahidi usiku, tafuta namna ya kumuonyesha mwenzio you're sorry.
Bwana Rich, kitu cha kuambia watu ambao wanatamani Fika kwanza JB Series, lakini watu ambao wako katika mahusiano wanakuwa na tabia zile za kukasirikiana. Najua makasiriko yapo kwa sababu ni binadamu ambao tunaishi katika dunia, si ndivyo? Cha kwanza kipi ambacho tunaweza kuwaambia au kuwashauri, alafu then nini ambacho unaweza kuambia watu kuhusiana na nyinyi series ambayo nyinyi mmepata nafasi ya kuja hapa?
Okay. So, kitu kikubwa ambacho naweza nikawashauri watu ambao wako kwenye mahusiano au wana mpango wa kuingia kwenye mahusiano, nachopenda kuwashauri ni kwamba wajitahidi kuwa marafiki kwanza. Kwa sababu ukiwa rafiki yake mtu unajua, unamjua vizuri, unajua madhaifu yake, unajua mapungufu yake, unajua ni mtu wa aina gani, unajua ni vitu gani nikifanya ata react vipi. And then baada ya hapo mkiingia kwenye mahusiano inakuwa easy ya kusolve kama kuna shida ya aina yoyote. Yeah, so huo ndio ushauri wangu mimi mkubwa. Jitahidini kuwa marafiki. Yaani mpenzi wako asiwe mpenzi wako tu alafu mkaishi kama mtu na mfungwa. Yeah, mjaribu kuwa na ule urafiki nje ya mahusiano. Ni kitu kizuri sana. Kitu kuhusu JB Series Hotel, of course ni sehemu nzuri. Kama mtu ambaye nishakuja hapa mara mbili tatu nafahamu. Location ziko nzuri sana kwa ajili ya kufanya vitu tofauti tofauti, kulala, kuchill kama hivi, kula, kunywa. Na maphotographers wananielewa kwa sababu tushapiga fanya photoshoot nyingi hapa, so ni sehemu ambayo mazingira yake ni mazuri. So yeah, na washauri watu ambao hawajawahi kufika kwa wafike, ni sehemu nzuri sana.
Sawa, mimi niwashukuru sana kwa wakati wenu wa kushiriki, lakini pia kufika hapa kuenjoy, na inawezekana mwakani tena kama challenge ikiwepo mnaruhusiwa kushiriki, si ndivyo?
Yeah. Nashukuru sana. Yeah.
Inawezekana mkawa tayari mko watatu, tukajua kwamba tarehe 14 ilijipa. Na sisi tutaamua tumchukulie chumba na mfanyakazi wakae hapo. Sio? Sawa. Hayo ndio mambo ambayo yalikuwepo hapa JB Series kwa Mwaga Makopa Challenge, na UFR wamefanya yao ambayo yanaweza kufanyika. Mpaka wakati mwingine, naitwa Mosi Nega, ukiniita Msukuma Mjini, I'm out. Nyuma ya kamera Moody Graphic. Haya bwana.